بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ndugu zangu katika iman, baada ya majibu yetu kwa Bwana Hassan Soloka hadana Allah wa iyah katika makala yake aliyokuwa akimjibu Muhammad Bachu, na sisi tukachukua nukta moja katika ile makala na kuiradi, nayo ni maneno yake akithibitisha tabdii ya Sheikh Abu Muawiya Hassan bin Awadh rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'ah. Kwa hiyo sasa ameamua kuja kama alivyokuja Bwana Abdul Karim Urasa, na sisi tunamwambia ahlan wa sahlan marhaba, na tutajibu nukta zake zote ambazo amezielekeza kwetu sisi, na katika majibu yetu yatakuwa yanaweka wazi yale ambayo wao wako nayo. Tutaweka wazi yale ambayo wao wako nayo katika mambo ambayo hayamo kabisa katika usalafi. Kwa hiyo ujasiri wake wa kuona kwamba yeye anatoradi, hilo litakuwa kama lina wafedhehesha wao. Itakuwa ni ule msemo wa Arabu wanaosema janat ala ahliha biraqish, janat ala ahliha biraqish, kwamba mbwa waliwafedhehesha jamaa zao, yani waliwafedhehesha watu wao. Hii ni mathal ambayo Waarabu huko zamani wakitaja tukio kwamba kulikuwa na mbwa ambao wakibweka sana libaiti min buyuti al-arab, kwenye nyumba miongoni mwa nyumba za Waarabu, taraku manazilahum, ambao waliacha nyumba zao, wa kharaju yaksuduna ahad al-makhabi, na wakatoka wakawa wanakusudia kwenda moja ya sehemu za maficho, khaufan min batshi ba'd al-a'da, wakiwa wanaogopa wasije wakakamatwa na baadhi ya maadui, alladhina hajamu madinatahum, maadui ambao walikuwa wameushambulia mji wao. Walakin Biraqish allati kharajat ma'a qaumiha, lakini kwa wale mbwa ambao walitoka pamoja na watu wake, lam tatawaqaf 'an nubah, wale mbwa hawakuacha kuwa ni wenye kubweka, hatta stadalla al-a'da ala makhabiihim, mpaka wale maadui wakajua yale maficho yao wamejificha sehemu gani. Falahiqu bihim, wale wakawaingilia kwenye maficho yao, wakataluhum jami'an, na wakawaua wote, sharra qatla, tena kwa vifo, kwa mauaji ya halaiki. Wa ma'ahum biraqishin, wakiwa pamoja na hao mbwa wao wote wakawaua. Kwa Waarabu wakawa na msemo huo wanaosema janat ala ahliha biraqishin, mbwa waliwafedhehesha watu wao, kwa maana wakawajulisha wale maadui sehemu ambazo wao walijificha. Kwa hiyo haya maneno yake Bwana Hassan Soloka tutawafichua huko ambako wao na jamaa zao wamejificha. Na leo tutamjibu katika nukta tatu au nne, nukta tatu au nne, kutokana na wasaa ambao utakaokuwa nao. Nukta ya kwanza katika majibu yake anasema Hassan Soloka hadana Allahu iyah kwamba masalafi hawabidiishi watu katika masaili ya fiqhi.
Masaili ambayo yajuzu fiha alkhilaf, masaili ambayo inajuzu ndani yake watu kutofautiana. Akasema na masaili ya ijtihadia, na masala ya kujitahidi, yani maulama wamejitahidi katika masala haya ya ijtihadia na masaili ya fiqhi ambayo yajuzu fiha alkhilaf. Anasema masalafi hawa wabidiishi watu. Maneno haya yanayosema ni kweli kabisa kwamba masalafi hawabidiishi watu katika masaili kama haya. Lakini swali letu kwake yeye Bwana Hassan Soloka, je, wao na mashekhe zao wanawabidiisha watu katika masaili hayo au hawabidiishi? Kwa sababu yeye amesema masalafi hawabidiishi. Sasa tunakuja kwa wao, je, wao wanawabidiisha watu katika masaili hayo au hawabidiishi? Ikiwa jawabu ni la, kwamba wao hawawabidiishi watu katika masaili hayo, basi wao kweli watakuwa ni masalafi kwa mujibu wa maneno yake. Na ikiwa jawabu ni naam, kwamba wao wanawabidiisha, basi watakuwa sio masalafi, kwa sababu masalafi hawabidiishi watu katika masaili ambayo yasughu fiha alkhilaf na masaili ya ijtihadiyya. Sasa nataka kuona kwamba je, na wao ni masalafi kweli ambao hawabidiishi watu katika masaili ya fiqhi na masaili ya ijtihadiyya? Kwanza Bwana Hassan Soloka hadana Allah wa iya, yeye amesahau kwamba wao wamembidiisha Sheikh Abu Muawiya katika kadhia ambayo ulama wametofautiana kwenye jarhu na taadili. Ulama wametofautiana katika jarhu wa taadili, kwa sababu wao wanambidiisha Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam na wanambidiisha Abu Muawiya ikiwa ni taban. Kwa hiyo tunataka kuangalia hapa, je, masaili ya aljarh wa ta'dil ni mas'alatun khilafiyatun ijtihadiyya au mas'alatun qat'iyya? Kwamba je, ni mas'ala ya khilafu za kijtihadi au ni mas'ala qat'iyya? Ikiwa alimu akisema basi kauli yake ndio hiyo hiyo, hata ikiwa imepingana na kauli ya alim mwingine. Tukiona kwamba tutaliangalia jambo hili, ikiwa aljarhu wat-ta'dil ni mas'alatun khilafiyatun ijtihadiyya na wao wamewabidiisha watu katika masala hayo, basi kwa mujibu wa maneno yake wao watakuwa sio masalafi. Na hapa na kauli za maulama kama watatu, Mwanachuoni wa kwanza akieleza masala haya, masala ya aljarh wa ta'dil, kwamba je, ni masala khilafia ijtihadia au ni mas'alatun qat'iyya. Mwanachuoni wa kwanza ni Sheikh Muhammad ibn Ismail As-San'ani sahib Subul Salam, Sheikh Al-Allama Muhammad ibn Ismail As-San'ani ambaye ni sahib Subul Salam, ni mwenye kitabu Subul Salam sharh ya Bulugh al-Maram. Fi risalatihi, katika risala yake Irshadu Nuqad, katika ukurasa wa 13 anasema qad yakhtalifu kalamu imamain min a'immati alhadithi fi rawi alwahid, yanaweza yakatofautiana maneno ya maimamu wawili katika maimamu wa hadithi fi rawi alwahid, katika mpokezi mmoja, wa fi alhadithi alwahid, na katika Hadithi moja. Anasema fayudhaifuhu hadha hadithan wa hadha yusahihuhu, akaidhofisha huyu kuidhofisha hadithi, wa hadha yusahihuhu, na huyu akaisahihisha. Wayarmi hadha rajulan min arruwati biljarhi, na akamrembea huyu mtu katika wapokezi, akamrembea jarh, akamtupia jarh. Wa akhar yuaddiluhu, na mwingine akamwadilisha. Wadhalika mimma yush'iru anna at-tashiha wa nahwahu min masail al-ijtihad allati ikhtalafat fiha al-ara. Akasema wadhalika, na jambo hilo, mimma yush'iru, ni lenye ni katika mambo ambayo yenye kuonesha kwamba anna tashiha wa nahwahu, kwamba kusahihisha na mfano wake, kwamba jambo la kusahihisha hadithi au kumwadilisha au kumjeruhi mpokezi, anna tashiha, jambo la kusahihisha, wa nahwahu, na mfano wake, min masaili alijtihad, ni katika masaili ya ijtihad. Kwa lipigie mstari neno min masaili alijtihad allati ikhtalafat fiha al-ara, ni katika mambo ambayo hutofautiana katika mambo hayo rai. Kwa hiyo masaili ya aljarh wa ta'dil ni mas'alatun khilafiyatun ijtihadiyah. Kwa hiyo mwanachuoni wa kwanza. Mwanachuoni wa pili al-Imam al-Hafidh al-Mundhiri. قال الإمام الحافظ المنذري في جوابه عن أسئلة في الجرح والتعديل. Anasema al-Imam al-Hafidh al-Mundhiri rahmatullahi ta'ala alayhi katika jawabu lake an as'ilati fi al-jarh wat-ta'dil, kuhusiana na masala katika mambo ya jarh na ta'dil, katika risala yake hiyo safha ya 83, safha nambari 83, akasema واختلاف المحدثين في الجرح والتعديل, na ikhtilafu za wanawachuoni wa hadithi katika jarh na ta'dil, ka ikhtilafi alfuqaha, kama ikhtilafu za wanawachuoni wa fiqhi. Pigia mstari neno ka ikhtilafi alfuqaha, kama ikhtilafu za wanawachuoni wa fiqhi. Kwa hiyo wanawazuoni katika masala ya jarh na ta'dil wanapotofautiana, ikhtilafu zao zinakuwa kama ikhtilafu za wanawachuoni wa fiqhi zile ambazo mnasema yajuzu fiha alkhilaf. Sasa yeye anasema masalafi hawabidiishi watu katika masaili ya fiqhi. Kwa tunasema ikiwa nyinyi mwawabidiisha watu katika masaili hayo ya ijtihad, masaili ambayo yajuzu fiha alkhilaf, nyinyi mtakuwa sio masalafi kwa maneno yenu. Akaendelea kusema al-Imam al-Mundhiri, wa kullu dhalika yaqtadhihi al-ijtihad, wa kullu dhalika yaqtadhihi al-ijtihad. Lipigie mstari neno hilo. Anasema na yote hayo yanahukumiwa na ijtihadi. Wa kullu dhalika yaqtadhihi al-ijtihad, na hayo yote yanahukumiwa na ijtihadi. Akasema fa inna al-hakima idha shuhida indahu bijarhi shakhsin, akasema hakika ya hakim patakaposhuhudiwa mbele yake kudondoshwa kwa mtu, yani kujeruhiwa kwa mtu, ijtahada fi anna dhalika alqadr mu'athiran am la, atajitahidi kwamba je, huko kudondoshwa kwake ni kwenye kuathiri au si kwenye kuathiri. Akasema wakadhalika almuhaddith, kadhalika pia mwanachuoni wa hadithi, idha arada alihtijaja bihadithi shakhsin, anapotaka kutolea hoja kwa kupitia hadithi ya mtu, wanukila ilayhi fihi jarhun, na pakanukuliwa kwake yeye mtu huyo Pakanukuliwa kwake yeye katika mtu huyo kwamba kuna jarhu, ijtahada fihi, atajitahidi katika mtu huyo, hal huwa muathirun am la, je jarhu hiyo ni yenye kuathiri au si yenye kuathiri. Akasema wayajri alkalamu inda fima yakunu jarhan fi tafsiri aljarhi wa adamihi wa fi ishtirat aladadi fi dhalika kama yajri inda alfaqih. Anasema al-Imam al-Mundhiri, na hupita maneno wayajri al-kalamu indahu, na hupita maneno mbele yake, yani mbele ya mwanachuoni wa hadithi, fima yakunu jarhan fi tafsiri aljarh, katika yale ambayo yamekuwa hayo kuwa ni jarhu katika tafsiri ya jarhu, wa adamihi, au kutokuwa ni jarhu, baada ya kufanya hiyo ijtihadi na kuangalia kwamba ni je maneno hayo au je jarhu hiyo ni muathir am la. Akasema wa fi ishtirati aladadi fi dhalika, na katika kushurutisha idadi katika jambo hilo, kama yajri inda alfaqih, kama inapopita hayo mbele ya wanachuoni wa fiqhi au mbele ya mwanachuoni wa fiqhi. Kwa hiyo tunaona kwamba mwanachuoni wa pili al-Imam al-Hafidh al-Mundhiri anatuambia kwamba masala ya jarh na ta'dil ni masala ya khilafu kama ilivyokuwa masala ya fiqhi, masala ambayo yajuzu fiha al-khilaf, inajuzu watu kutofautiana. Sasa tunauliza, mbona mmembidiisha Abu Muawiya katika jambo ambalo katika kadhia ambayo wanawachuoni wanatofautiana katika jarhu na ta'dil kwenye kadhia hiyo, na wewe umesema kwa kinywa chako kipana kwamba masalafi hawabidiishi watu katika kadhia hizo. Kwa hiyo hapa mnaona kwamba hawa ni jamaa ashabu hawa hawa as-saafiqa hadana Allah wa iyahum, ni ashabu hawa. Wanachuoni watatu ni al-Imam Shamsuddin Al-Dhahabi rahimahullah. Al-Imam Shamsuddin Al-Dhahabi katika kitabu chake Siyaru A'lami An-Nubala, Siyaru A'lami An-Nubala kilichotolewa na Muassasatu Risala, juzuu ya 19 ukurasa 327. Qala rahimahullah ta'ala, Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah anasema ma zala al-ulama yakhtalifun wa yatakallamu al-alimu fi al-alimi bijtihadihi. Pigia mstari neno bijtihadihi. Wa yatakallamu al-alimu fi al-alimi bijtihadihi wa kullu minhum ma'dhurun ma'jurun wa man 'anada au kharaqa al-ijma' fahuwa ma'zurun wa ila Allah turja'u al-umur. Anasema al-Imam Shamsuddin Adh-Dhahabi katika Siyaru A'lam an-Nubala, anasema ma zala al-ulama yakhtalifun, hawataacha kuwa maulama kuwa ni wenye kukhtilafiana. Maulama hawataacha kuwa ni wenye kukhtilafiana. Wayatakallamu al-alimu fil alimi, na mwanawachuoni atamzungumza mwanawachuoni mwingine bijtihadihi, kwa ijtihadi yake. Kwa hiyo masala ya al-jarh wa at-ta'dil ni masala ya al-ijtihad, anatuambia al-Imam Shamsuddin Al-Dhahabi rahmatullahi ta'ala alayhi. Anasema wa kullu minhum ma'dhurun ma'jurun, na wote miongoni mwao ni wenye kupewa udhuru na wenye kupata malipo. Hao maulama wanapomzungumza mtu, kwa wale ambao wamemjeruhi na kwa wale ambao wamemwadilisha, wote hao ni ma'dhurun ma'jurun, wanapata udhuru ikiwa watakuwa wamekosea na wanapata ujira ikiwa wamekosea na wamepatia. Kwa kupigia mstari neno Linalosema kwamba yatakallamu alalimu fil alimi bijtihadihi. Kwa hiyo kullu minhum ma'dhurun ma'jurun. Akasema waman anada au kharaqa al-ijma', na yule ambaye atakayepingana na ijma' fahuwa ma'zurun ay ghair ma'jur, huyo hana ujira. Wa ila Allahi turja'u al-umur, na mwisho mambo ni yenye kurejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanachuoni watatu huyo ambaye anatuthibitishia kwamba masala ya aljarh wa ta'dil, masala ya alim kumzungumza alim mwingine huwa anazungumza kwa ijtihad, na nyinyi mnasema kwamba masalafi hawabidiishi watu katika masaili ya ijtihad. Sasa mbona nyinyi mwawabidiisha watu katika masaili ya alijtihad? Ndio tukawaambia kwamba janat ala ahliha biraqishin, tukiamua kuwajibu hawa wataendelea kufedheheka. Tayib, pia aliulizwa Sheikh Muhammad Ibn Umar Bazmul hafidhahu Allah, aliulizwa pia masala haya. Muulizaji akamuuliza akasema, assalamu alaykum sheikhuna, ahsana Allahu ilaykum, hal aljarh wa at-ta'dil min almasail alijtihadiyya au alkhilafiyya, wajazakum Allahu khairan wa barakallahu fikum. Muulizaji anasema, shekhe wetu, ahsana Allahu ilaykum, hal aljarh wa at-ta'dil, je jarh na ta'dil min almasail alijtihadiyya au alkhilafiyya, ni katika masala ya kujitahidi au ni katika masala ya khilaf? Wajazakum Allahu khairan wa barakallahu fikum. الشيخ محمد ابن عمر بازمول حفظه الله تعالى كسيما وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، أكسيما الأصل في الجرح والتعديل أنه خبر. Asli katika masala ya jarh na ta'dil kwamba ni khabar, yanquluhu laka alalimu, mwanawachuoni anakunukulia wewe, au yukhbiru bihi alalim, au mwanawachuoni anatolea habari jambo hilo, an hali almajruh au almu'dal, kuhusiana na hali ya yule mwenye kujeruhiwa au mwenye kuadilishwa. Akasema wayadkhulu ilayhi alijtihad min jihataini, na jambo hilo linaingia jambo hilo, wayadkhulu ilayhi alijtihad, inaingia ndani, yani kwenye jambo hilo la aljarh wa ta'dil inaingia ijtihad min jihataini. Pigia mstari, wayadkhulu ilayhi alijtihadu min jihataini, na ijtihadi inaingia kwenye jambo hilo katika wajhu mbili au katika pande mbili. Aljihatu alula, pande ya kwanza, akasema pande ya kwanza tanziluhu almartabata almunasibata lihalihi, kule kuiteremsha kwake, yani hiyo aljarhu au at-ta'dil, kwenye martaba yenye iliyokuwa munasib, kuiteremsha kwake kwenye daraja iliyokuwa munasib lihalihi, kwenye ile hali yake, kwa maana kuteremsha kwake hiyo aljarhu au at-ta'dil kwenye daraja iliyokuwa munasib kulingana na hali yake, yani kulingana na hali ya yule mwenye kujeruhiwa au mwenye kuadilishwa, kwamba hilo kuiteremsha ile jarhu au ta'dil kwenye daraja yake kulingana na hali yake, hilo ni jambo ambalo linakwenda kulingana na ijtihad. Aljihatu thaniya, akasema pande ya pili, fahmu muradi alalim min ibaratihi, fahmu muradi alalim min ibaratihi, pia kufahamu ibara ya yule mwanawachuoni, kufahamu muradi wa mwanawachuoni min ibarati, kutokana na ibara yake, pia ni katika masala ya alijtihad. Kwa hiyo Masala ya aljarh wa ta'dil ni masala ya alijtihad. Sasa wanasema masalafi hawabidiishi watu katika masaili ya alijtihad na wao wanawabidiisha. Sasa tuwauliza kwamba je, nyinyi ni masalafi au sio masalafi? Ikiwa mwawabidiisha watu na mnasema masalafi hawabidiishi watu katika masail ya alijtihadiyya, na nyinyi mwawabidiisha watu katika masaili ya ijtihadiyya, hiyo hukumu utaitoa mwenyewe Bwana Hassan Soloka, hadana Allahu wa iyyah. Nukta ya pili ambayo Bwana Hassan Soloka anasema kwamba mashekhe zao hawabidiishi watu isipokuwa kwa hoja, hata wale waliobidiishwa na wale aliowataja yeye, yani aliowataja Muhammad Bacho, waliobidiishwa na wale watu ambao amewataja yeye, yani amewataja Muhammad Bacho kama Sheikh Abul Fadl, yani aliowabidiisha Sheikh Abul Fadl, hawa hawajabidiishwa isipokuwa kwa hoja na dalili. Anasema hao waliobidiishwa na Sheikh wake Abul Fadli hawakubidiishwa isipokuwa kwa hoja na dalili, au na watu yani watu ambao wamewataja yeye kama Abul Fadli na watu ambao mfano wake hawakuwabidiisha hao ambao wamewabidiisha isipokuwa kwa hoja na dalili. Kwanza hili jambo tunasema sio kweli kwamba wote waliowabidiisha kwa hoja na dalili. Hawa jamaa as-Saafiqa, hawa jamaa wanapombidiisha mtu siku zote hawatumii hoja yoyote wala hawatumii dalili yoyote. Na kama mtakumbuka, mtu wa kwanza kabisa aliyembidaisha shekhe wetu Abu Muawiya alikuwa ni yule shekhe wao wa kule Mombasa, Abu Hashim Al-Musawa Al-Mutahawwir. Abu Hashim Al-Musawa Al-Mutahawwir, hivyo hivyo Al-Mutahawwir kwa sababu ni mtu mbabaifu. Abu Hashim Al-Musawa Al-Mutahawwir, hadana Allah wa iyyah. Huyu bwana ndio ambaye alisema kwamba huyu Abu Muawiya ni mubtadi. Kisha jamaa zake wakamwambia, sisi bado hatujafikia daraja ya kumbidiisha, kwamba huyu bado ni maftun. Akarudi siku ya pili haraka haraka, akasema kwamba Abu Muawiya sio mtu wa bid'a, bali lakini yeye ni maftun. Kwa shekhe wao huyu Abu Hashim Al-Mutahawwir alimbidiisha Sheikh Abu Muawiya pasi na hoja yoyote, pasi na hoja yoyote. Kwa hiyo alipoambiwa na jamaa zake ndio akarudi na kufanya taraju ya kusema kwamba sio mubtadi bali ni maftun. Na hili nafikiri masalafi wote wanalikumbuka. Kisha baada ya hapo akaja kutoa hukumu ya tabdi' Sheikh wao wa Kigoma kule, Jaafar Saleh Al-Ghabi. Jaafar Saleh Al-Ghabi yeye akasema, huyu bwana yamekithiri maneno au maswali kuhusu hali ya Abu Muawiya, na leo nataka niseme kwa kukata mzizi wa fitna. Kusema hivyo hivyo, nataka niseme kwa kukata mzizi wa fitna kuwa Abu Muawiya ni mubtadi' dhal, kwamba Abu Muawiya ni mtu wa bid'a aliyekuwa mpotevu basi na hoja yote. Nakumbuka kipindi kile ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa Disemba mwaka 2019. Baada ya kusema maneno yale Jaafar Saleh Al-Ghabi, mimi nikaandika makala Inayosema Bayanul Huda min ad-Dalal raddun ala sahibi al-maqal anna Aba Muawiyata mubtadi'u dhal, ubainifu wa uongofu kutokana na upotevu. Hii ni raddi juu ya bwana mwenye maneno kwamba Abu Muawiya ni mubtadi' dhal, kwamba ni mpotevu, ni mtu wa bid'a aliyempotevu. Nikaandika makala hii nakumbuka ile makala nilituma katika mitandao mbalimbali, nikasema ama baada, nikasema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Ama baada ya kumhidi Allah na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kwa kweli nimesikitishwa sana na uchafuzi wa da'wa salafia unaoendelea hapa kwetu Tanzania kwa baadhi ya vijana wanaojivesha vilemba vya ukoka wakijiona kuwa ni wanawavyuoni wa jarhu na taadil, na ilhali bado ni wanafunzi. Miongoni mwa mambo yenye kusikitisha ni jambo lililofanywa na ndugu Abu Muhammad Jaafar Saleh hadana Allah wa iya, la kutoa hukumu ya tabdi' kwa al-akhi Abu Muawiya Hassan Awadh, huku akifahamu, na sidhani kama atakuwa ni mjinga katika hilo, kuwa kazi ya kufanya tabdi' ni kazi ya maulama, na yeye anajijua fika kuwa hajafikia daraja hiyo, lakini kwa sababu ya chuki na uhasidi aliokuwa nao ndio umemsukuma na kumfikisha kuyasema aliyoyasema na kutoa hukumu aliyoitoa, na huku akiona kwa ufinyu wa maarifa aliyokuwa nayo eti amekata mzizi wa fitna, bali kwa kufanya hivyo ndio ametumbukia katika fitna kwa kujiingiza katika jambo ambalo linawahusu maulama waliozama katika elimu, kama alivyosema Sheikh Saleh Ali Sheikh hafidhahullah, akasema la yahkum ala muayyan bilbid'ati illa ahlul ilmi ar-rasikhun, kwamba hawatoi hukumu juu ya mtu maalumu kwa kusema kuwa ni mtu wa bid'a isipokuwa wanawachuoni waliozama katika elimu. Laisa alhukmu bilbid'a li'amati nnas, haikuwa hukumu kwa watu wa bid'a, haikuwa hukumu ya kumtoa ya kumtia mtu katika ubid'a iliyoachiwa kwa watu wote, au li'amati talabati alilm, au iliyoachiwa kwa wanafunzi wote. Innama huwa li ahli alilmi arrasikhin, isipokuwa si penginevyo kwamba hukumu hiyo imewekwa kwa wanawachuoni waliozama. Kwa faidha athbata ahlul ilmi arrasikhuna anna fulana mubtadi', watakapothibitisha wanawavyuoni waliozama katika elimu kwamba fulani ni mtu wa bid'a, fa innahu yantabiqu alayhi ahkamu almubtadi'a alladhina dhakarna, kwamba hapo sasa zitafungamana juu yake zile hukumu za mubtadi ambazo tumezitaja. Nikasema kwamba maneno haya yapo katika sharit Waqafat ma'a kalimat libni Mas'ud radhiyallahu anhu, ipo katika kaseti ambayo yenye anwani visimamo kunako maneno Ibn Mas'ud radhi za Allah ziwe juu yake. Kwa hiyo nikasema hapo, kwa hiyo ikhwa, msishughulike na upuuzi wake wala msiyazingatie maneno yake, kwa sababu yeye hajafikia kuwa na ahliya ya kumbidiisha yoyote, na wala yeye si katika wanawachuoni waliozama katika elimu. Yajalieni maneno yake kama maneno ya tahira, maana ni porojo lisilo na kichwa wala miguu, Na apuuzwe wala watu wasishughulike naye. Na kama alikuwa na hoja za msingi za kielimu kunako kadhia Sheikh Muhammad al-Imam, basi angetoa hoja zake tukaziona, lakini haya maneno ya mipasho akatafute kanga yaandike. Hakuna salafi msomi mwenye akili anaweza kukubaliana na utumbo huu uliofanywa na huyu mufti wa Kigoma Buzebazeba Jafar Saleh. Na hapa nafikiri mumebaini maneno yangu niliposema hawa jamaa lengo lao ni kuangusha dhati ya Abu Muawiya, wakayakata maneno yangu wakajalia kuwa ni kama kioja, wakajalia kuwa ni kama kioja na kituko, lakini leo tumeona wameyafanya yale niliyokuwa nikiyasema. Mwisho, ningependa kutoa nasaha kwa nafsi yangu na kwa alakhi Jaafar Saleh khasa kwamba aifahamu mikidari ya nafsi yake na ayaache mambo yanayowahusu maulama, wayaamue maulama wenyewe, hasa hasa katika kadhia za tabdi', takfir, tafsik. Maana hayo ni mambo ya hatari kujiingiza mtu mwenye maarifa duni kama Jaafar Saleh na mfano wake, ni jambo la hatari. Wallahu wabillahi tawfiq. Kamana ilikuwa ni tarehe 6 Rabiu al-Akhir mwaka 1441 Hijiria, sawa na tarehe 3 Disemba mwaka 2019 Miladia. Kwa hiyo haya yalifanywa na baadhi ya mashekhe zao kama huyo Jaafar. Kisha cha ajabu ambacho kipo kwa hawa jamaa, yani wanawajalia mashekhe zao hapa Tanzania kuwa ni watu wenye ahlia ya kubidiisha watu na kuadilisha watu. Ndio maana anasema kwamba hao mashekhe ambao wanasema anasema Muhammad Bachu kuwa wanawabidiisha watu, hawabidiishi isipokuwa kwa hoja na dalili. Sasa hapa Tanzania pana nani ambaye ana malaka hiyo, mwenye malaka hiyo ya kuweza kubidiisha watu? Kwa sababu malaka hiyo ni malaka ambayo iko kwa ahlul ilm, ipo kwa ahlul ilm katika wanawachuoni, tena ahlul ilmi rasikhuna fil ilm, wale ambao wamezama kabisa katika elimu, kama alivyotaja Sheikh Saleh ibn Abdul Aziz Al Sheikh katika fatawa yake kwenye sharita ambayo ni musajjal, ambayo ina unwani inasema nasihatu lishabab, nasihatu lishabab, nasaha kwa vijana, ambayo ilikuwa ni liqa bi baadhi talabati alilmi min alkuwait. Ilikuwa ni kikao cha baadhi ya wanafunzi kutoka katika daula ya Kuwaiti. Akaulizwa fadilatu Sheikh Al-Allama Saleh ibn Abdul Aziz Al Sheikh hafidhahullah, السائل muulizaji akasema, الشيخ بارك الله فيك، فيه قضية كثر حولها الجدل، قضية الجرح، قضية الهجر. نعم، قضية الهجر. Anasema Sheikh Allah kubarik, anasema kuna qadhiya kathara haulaha aljidal, kumekithiri mijadala kwenye kunako kadhia hii, qadhiyatul hajr, qadhiya ya kuhamana, yani watu kuhamana. Akauliza muulizaji akasema, fasual mata yuhjaru almubtadi' wa man alladhi yahkum bilhajr. Akasema ni muda gani huhamwa mtu wa bid'a na ni nani ambaye anahukumu hukumu ya kuhamwa? Yani mnapotaka kumkata mtu mkamhama, ni nani ambaye anatoa hiyo hukumu? Faajaba Sheikh hafidhahullah, Sheikh Saleh ibn Abdul Aziz Ali Sheikh akajibu akasema, Yanbaghi an yakuna as-su'alu wa man huwa al-mubtadi' aidan. Akasema na inapasa liwe swali pia, na ni nani huyo mtu wa bid'a vile vile, lianna alladhi yahkum bil bid'a aula min alladhi yahkum bil hajar, kwa sababu yule ambaye kumfahamu yule ambaye anahukumu kwamba mtu fulani ni mtu wa bid'a ni aula kuliko yule ambaye anahukumu kukatwa kwa mtu au kuhamwa kwa mtu. Akasema amma hukmu alhajri fahuwa alhajru almashru', ama hukumu ya kuhamwa ni kule kuhamwa kisheria. والنبي صلى الله عليه وسلم هجر الثلاثة الذين خلفوا كما تعلمون, na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahama watu watatu ambao walikaa nyuma hawakwenda kupigana katika vita vya Tabuk, kama taalamun, kama mnavyofahamu. Akasema hajarahum shahran, aliwahama Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi mmoja mzima au akthar au zaidi ya hapo. Fadalla ala mashru'iyyati alhajr, jambo hilo likajulisha juu ya kuwekewa sheria kwa jambo la watu kuhamana, yani liajli din, kuhamana kwa ajili ya dini, au liajli shar'i, au kwa ajili ya jambo la kisheria, liajli almaslahati alshar'iyyati lilmahjuri, au kwa ajili ya maslahi ya kisheria kwa yule ambaye amehamwa. Akasema wa nabii sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kanat haluhu ma'a al-usati fi ahdihi wa ma'a al-munafiqin wa ma'a al-mushrikin mutanawwi'a. Na alikuwa Mtume sallallahu alayhi na ilikuwa hali yake Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na watu wenye kufanya maasi katika zama zake, na pamoja na wanafiki na pamoja na washirikina, ni yenye kutofautiana tofautiana, hakuwa katika hali moja. Akasema falladhina hajarahum hum ba'd al-usat, ambao wamewahama Mtume sallallahu alaihi wasallam ni baadhi ya watu waliofanya maasi. Walaysa kullu asin yuhjar, na si kila yule ambaye amefanya maasi ni mwenye kuhamwa. Bal baadhi ahli al-ma'siyah, bali ni baadhi ya wale watu wenye kufanya maasiya, huwa alladhi yuhjar, ndio ambaye anahamwa. Baadhi ya watu wa maasiya ndio ambaye anahamwa. Wakadhalika almunafiqun lam yahjuruhum alayhi salatu wassalam, kadhalika wanafiq Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwahama. Walmushrikuna alladhina qadimu alayhi salatu wassalam lam yahjurhum, kadhalika na washirikina ambao walikuwa wakiteremka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume hakuwahama. Wanasara aidan, na manasara vile vile Wakristo, alladhina qadimu alayhi, ambao walikuwa wakienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lam yahjurhum, hakuwahama pia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Sheikh Saleh ibn Abdul Aziz al Sheikh hafidhahullah, fadalla ala qa'idatin allati qa'adaha ahlul ilm wal a'immatu min al muhaqqiqin. Anasema pakajulisha juu ya ile ule msingi ambao wameuweka ahlul ilm na maimamu min almuhaqqiqin, katika wale wenye kuhakiki mambo. Waqarraraha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi mawadhi', na akautaja pia msingi huo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika sehemu mbalimbali, bi anna al-hajra tab'un lilmaslahati ash-shar'iyya, kwamba kuhamwa kwa mtu ni kwenye kufuata au ni kwenye kuendana na maslahi ya kisheria. Akasema wa innama yuhjar man yuntafa'u bilhajar, na kwa hakika uhamwa yule ambaye panapatikana manufaa kwa kuhamwa. Wa amma man la yuntafa bilhajar, Ama yule ambaye hapapatikani manufaa kwa kuhamwa, fa innahu la yuhjar, mtu huyo hatohamwa. Lianna alhajara ta'ziru islahin, kwa sababu kuhamwa ni ta'ziri ya kuleta islah, ya kutengeneza. Kwa fa idha kana at-ta'ziru ghaira nafi'in, itakapokuwa ta'ziri si yenye kutoa manufaa, fa innahu la yushra, kwa hiyo hapo haitowekewa sheria. Li'annahu alayhi salatu wassalam lam yahjuru al-jami', kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwahama watu wote. Walhajru qad yakunu bi'amali. Kisha akaendelea kueleza Sheikh Saleh Ibn Abdul Aziz Ali Sheikh hafidhahullah, akasema walhajru qad yakunu bi'amali, na kuhama kunaweza kukawa ni kwa matendo. Waqad yakunu biqauli, na kunaweza kukawa ni kwa kauli. Qad yakunu bitarki salam, kunaweza kukawa ni kwa kuacha kumsalimia mtu, au tarku raddi salam, au kuacha kurejesha salam, kwa maana akakusalimia kwa usimrejeshee salam. Waqad yakunu bi'amali, na inaweza ikawa ni kwa matendo. Tarku da'watihi, ukaacha kumwalika, yani mtu unafanya jambo lako wewe usimwalike, au tarku ijabati da'watihi, au kuacha kuitikia mwaliko wake, ila akhir dhalik, mpaka mwisho wa hayo. Fahadha muqayyadun biman yuntafa bihi, jambo hilo linafungwa kwa yule ambaye patapatikana manfaa kwa kufanywa hivyo. Kwa hiyo jambo hata la kuhamana ni jambo ambalo linafanywa kwa maslahi, panafanywa kwa maslahi na kutafuta manfaa. Ama bwana muqataa wao waliotufanyia mimi na ndugu yetu Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi, ulikuwa ni muqata wa au kuhama au ni hajri, ilikuwa ni ya hawa, kwa sababu mpaka mtu anakuja kwenu na anawaambia ndugu zangu, tukae tulisuluhishe hili jambo, alafu nyinyi mwakataa. Sasa mlikuwa mnakusudia manfaa au mnakusudia nini? Nyinyi mlikuwa mnakusudia kumwangusha na kumwangusha na kutotaka kushirikiana naye kwa lolote lile. Kisha akaendelea Sheikh Saleh Ibn Abdul Aziz Ali Sheikh hafidhahullah akasema, almas'alatu athaniya man alladhi yahkum bil bid'ah. Mas'ala ya pili yao ni kwamba ni nani ambaye anatoa hukumu ya kubidiisha. Man alladhi yahkum bil bid'ah, nani ambaye anatoa hukumu ya kubidiisha? Akasema hafidhahu Allah ta'ala, albid'atu hukmun shar'i, kubidiisha au bid'a ni hukumu ya kisheria. Bid'a ni hukumu ya kisheria. Walhukmu ala man qamat bihi, na hukumu inaanguka juu ya yule ambaye qamat bihi, pamesimama kwake yeye hilo jambo. Qamat bihi biannahu mubtadi', kwake yeye pamesimama hiyo bid'a, atahukumiwa kwamba yeye ni mubtadi'. Hadha hukmun shar'i ghalidhun, asema hii ni hukumu ya kisheria nzito. Lianna al-ahkam ash-shar'iyya, kwa sababu hukumu za kisheria tab'un lil-ashkhas, ni zenye kufuatana na watu. Akasema al-kafiru wayalihi al-mubtadi' wayalihi al-fasiq, kafiri na anafuatiwa na mtu wa bid'a na anafuatiwa mtu ambaye ni fasik. Akasema wa kullu wahidatin min hadhihi, na kila moja miongoni mwa hukumu hizi, inma yakunu alhukmu biha li ahli alilm, haika si vinginevyo inakuwa hiyo hukumu ni yenye kutolewa na ahlul ilm, li'annahu la talazuma baina al-kufri wal-kafir, kwa sababu hakuna kulazimiana baina ya ukafiri na kafir. Kivipi? Akafafanua akasema, falaysa kullu man qama bihi al-kufr Fahuwa kafir. Si kila yule ambaye pamesimama kwake yeye ukafiri basi atakuwa ni kafiri. Akasema thanaiyatun ghairu mutalazima, ni mambo mawili si yenye kulazimiana. Kwa maana si kila yule ambaye pamesimama kwake yeye kufuru atakuwa ni kafir. Walaysa kullu man qamat bihi bid'atun fahuwa mubtadi', na si kila yule ambaye pamesimama kwake yeye bid'a atakuwa ni mubtadi'. Walaysa kullu man fa'ala fusuqan fahuwa fasiq, na si kila yule ambaye amefanya aliyofanya ufasik naye atakuwa ni fasik, yani fi nafsi al-amr, yani mara moja, yani kwa kufanya ufasik na yakawa fasik. Anasema qad yuqalu innahu kafir bi'tibari adh-dhahir, anaweza pakasema kwamba ni kafir kwa kuzingatia dhahir, wa fasiqun dhahiran wa mubtadi'un dhahira, akawa ni fasik dhahir na mubtadi' dhahir, walakin hadha la yani itlaqu al-hukm. Anasema lakini jambo hili halimaanishi kuiachia hukum. Akasema fattaqyidu bidhahir, kufungamanisha kwamba huyu ni fasik bidhahir au mubtadi' bidhahir au kafir bidhahir, ghaira itlaq alhukm, sio kuiachia hukum, kama huwa muqarrarun fi mawdhihi, kama ilivyokuwa jambo hilo ni lenye kufahamika au lenye kukaririwa katika sehemu zake. Akasema falhukmu bilbid'ah bi anna qaila hadha alqawl mubtadi' au anna hadha alqawl bid'ah laysa li ahadin man arifa as-sunnah. Anasema kutoa hukumu ya bid'a kwamba msemaji wa maneno haya ni mubtadi' au anna hadha alqawl bid'atun, kwamba kauli hii ni bid'a. Anasema laysa li ahadin man arifa sunna, hili si kwa kila mtu mmoja mmoja ambaye ameifahamu sunna. Wa innama huwa li ahli alilmi, isipokuwa hilo ni la wanawachuoni. Pigia mstari wa innama huwa li ahli alilmi, na kwa hakika si vinginevyo hilo ni kwa wanawachuoni. Sasa tuwauliza, Kasim Mafuta ni mwanawachuoni? Jafar Saleh ni mwana wa chuoni? Abu Hashim Al-Musawa Al-Mutahawwir ni mwana wa chuoni? Si mwana wa chuoni. Kwa wanasema wa innama huwa li ahli al-ilmi, hilo jambo ni la wanawavyuoni. Li'annahu la yahkum au la yaf'al bidhalika, hahukumu au hafanyi kulifanya jambo hilo illa ba'da wujudi sharait wa intifai almawani, isipokuwa baada ya kuwepo kwa masharti na kukosekana vizuizi. Wa hadhihi mas'alatun raji'atun ila ahli alfatwa, na mas'ala haya ni yenye kurejea kwa watu wa fatwa. Masala haya ni yenye kurejea kwa watu wa fatwa. Nasema je, mashekhe zenu wamefikia kuwa ni ahlul fatwa? Bila shaka bado. Bila shaka bado hawajafikia kuwa ni katika ahlul fatwa. Akasema lianna ijtimaa ash-shuruti wa intifai al-mawani' min sin'ati al-mufti, haika kukusanyika lianna ijtimaa ash-shuruti, haika kukusanya au hakika mkusanyiko wa shuruti na kukosekana kwa vizuizi, min sin'ati al-mufti, ni katika matendo ya mufti, yani mufti ndio mwenye kufanya hivyo. Akasema lihadha, kwa ajili hii, la yanbaghi, haipaswi, bal la yajuzu, Bali haijuzu at-tajasur ala al-hukm bil bid'ati ala man lam yahkum alayhi ahlu al-ilmi ar-rasikhina fihi bi annahu mubtadi'. Pigia mstari hayo maneno. La yanbaghi lihadha, la yanbaghi, haipasi, bal la yajuzu, bali haijuzu at-tajasur ala al-hukm bil bid'ati, kuwa na ujasiri juu ya kutoa hukumu ya ubid'a, hukumu ya ubid'a ala man lam yahkum alayhi, juu ya yule mtu ambaye hawakumhukumu mtu huyo ahlul ilmi rasikhun, wale wanawachuoni waliozama katika elimu, fihi, kwa mtu huyo, biannahu mubtadi', kwamba ni mtu wa bid'a. Sasa tunauliza kwamba huu ujasiri ambao ameupata Jaafar Saleh shekhe wenu huyo wa Kigoma huko, na kusema kwamba Abu Muawiya ni mubtadi' dhal, ujasiri huu ameupata wapi? Au mnataka kutuambia kwamba yeye ni katika ahlul ilmi arrasikhun? Akasema bal yusaru ilayhim fima qalu wa fima taraku, bali huendewa ahlul ilm, bali yusaru ilayhim, bali huendewa ahlul ilm fima qalu, katika yale ambayo wameyasema, wa fima taraku, na katika yale ambayo wameacha. Waman hakama, na yule ambaye atakayehukumu sasa akahukumu kwamba fulani ni mubtadi, fahadha ijtihadu minhu, kwa hiyo itakuwa ni ijtihadi yake, ni ijtihadi ambayo inatokana na yeye. In kana min ahli al-ijtihad fahuwa lahu, akiwa ni katika watu wa ijtihad, hiyo itakuwa ni ijtihadi yake. Walakin la yutabau alayhi, lakini hatufuatwa kwa hiyo jitihada yake, yani yu'adharu fihi, atapewa udhuru, atapewa udhuru kwa hiyo jitihada yake, kwa sababu yeye ni mtu wa kujitahidi. Lakin la yutabau alayhi, lakini hatufuatwa. Lianna at-tabi'ata inma hiya lijumhur ahli al-ilm ar-rasikhina fihi, haikakufuata, haika si vinginevyo kunapatikana kwenye jumhuri ya ahli al-ilm ar-rasikhina fihi, waliozama katika jambo hilo, yani jumhuri ya wanawachuoni wakiwa wamekubaliana kwamba fulani ni mubtadi' watafuata. Wa in kana min ghairi ahli al-ijtihad, na ikiwa hao waliotoa hiyo hukumu si katika watu wa ijtihad, anasema faqawluhu mardudun alayhi, maneno yake yatakuwa ni yenye kurejeshwa. Wayasbahu ijtihadan fi ghairi mahallihi, na itakuwa yatakuwa hayo maneno yake ni ijtihadi katika sehemu isiyokuwa mahala pake. Sasa tunasema hao mashekhe zenu hawajafikia kuwa ni ahlul ilmi arrasikhuna fil ilmi, wanawachuoni waliozama katika elimu, au watuambie wao ni wanawachuoni waliozama katika elimu, wana uwezo wa kutoa hizo hukumu. Wa illa wanatakiwa warejeshe mambo kwa ahlul ilmi. Kwa wao wakiona kwamba fulani ana qarain za kuwa ni mubtadi, basi maulama wapo walipeleke jambo kwa maulama, watafutu hayo masala au watatoa hiyo hukumu, lakini sio kutoa wao kwa kujifanyia wanavyotaka wao, na huo sio usalafi. Maneno ya usalafi ni haya ambayo yanaelezwa na Sheikh Saleh ibn Abdul Aziz Ali Sheikh hafidhahu Allahu ta'ala. Nukta ya tatu, huyu bwana Hassan Soloka hadana Allah wa iya akasema sisi twalazimiana na kibaru ahli alilm, na maulamaa ndio wenye kuzungumza kwenye kadhia kama hii.
Sio Abu Mus'ab anasema wewe unazungumza kama nani? Kwa maana anasema wao wanalazimiana na ahlul ilmi, lakini hapa tunataka tufahamu kwamba wao wanasema wakiwa wanasema maneno haya kwamba sisi tulazimiana na kibaru ahlul ilm, kwa wao wanakusudia ni wanawachuoni wawili, wanakusudia ni wanawachuoni wawili, au wakati mwingine wanakusudia mashekhe watatu. Wanakusudia Sheikh Rabi' ibn Umair ibn Hadi al-Madkhali hafidhahullah, na wanamkusudia Sheikh Ubaid ibn Abdullah al-Hamdani al-Jabiri rahmatullahi ta'ala alayhi, na wanamkusudia Abdullah al-Bukhari. Kwa wakisema tu sisi bwana tunalazimiana katika kadhia hizi na kibar ahli al-ilm, wanakusudia hao. Na Abdullah al-Bukhari si katika kibar, bali ni shekhe katika mashekhe tu, wala si katika kibar ahli al-ilm. Na hapa nakumbuka maneno ya shekhe wangu Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema hawa jamaa katika khiana zao yajaluna sighara kibaran wal kibara sigharan, wale maulamaa wadogo, eti maulamaa wale mashekhe wadogo ndio wanawajalia kwa maulamaa wakubwa, ndio wanawajalia kwa kibar, wale wadogo wanawajalia kwa ndio kibar, na wale kibar wakati mwingine wanawajalia kuwa ndio sighar, kama tutakavyokuja kuona biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini je, tafsiri ya kibar ahli alilm ni tafsiri ambayo wanakwenda nayo wao au maulama wana tafsiri gani katika hiyo kibar ahli alilm? Sababu hili neno wanalikariri sana sana, na sio wao tu, wameanza kulikariri mashekhe zao kina Hani ibn Buraik, rajulun khariji, lakini wao wako naye ndio shekhe wao mkubwa katika mashekhe wao wakubwa huko Adan. Ni mtu ambaye ametoka kwenye maandamano, lakini mpaka leo wanamtetea. Ni khariji, lakini kwa wao ni sunni salafi. Allahu musta'an, kama alivyosema Sheikh Muhammad ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala. Tayib, na huyo anamtetea mpaka leo. Mpaka leo hakuna hata mmoja aliyesema kwamba Hani pamoja na kwamba wanawachuoni wamembidiisha Hani, wanawachuoni wote, Sheikh Ubaidi Al-Jabiri rahimahullahu ta'ala na Sheikh Rabi' na mashekhe wengine, bali walimtahadharisha kibar ulama sunna fil Yaman, walimtahadharisha Hani ibn Buraik, lakini kutokana na khiana za hawa mabwana wanaposema kibar wao hawakusudii wote, bali wanakusudia hawa mashekhe tuliowataja ndio ambao wanawakusudia. Na kama walikuwa wao wanalazimiana na kauli za kibar, basi wangechukua kauli za wanawachuoni wakubwa wa Yaman dhidi ya Hani ibn Buraik, lakini mpaka leo wamemkumbatia Hani pamoja na ukhawariji ambao wawazi yuko nao. Ili kufahamu maana ya neno kibar ahli alilm ni kina nani, kibar ahli alilm ni kina nani, ametaja Sheikh Ubaidi Al-Jabiri rahimahullahu ta'ala katika risala Tabsiratul Khalaf bisharh at-Tuhaf fi madhhab as-Salaf katika safha ya 19, anasema Sheikh Ubaidi rahmatullahi ta'ala alayhi akiwa anathibitisha au akiwa anatolea taarifu ya kibaru ahli alilm ni kina nani, akasema waqad athbatat at-tajarub ala marr at-tarikh anna kubara al-ulama hum alladhina yufarraju bihim 'an al-umma kurbat al-mushkilat fi an-nawazil. Akasema wabihim tajtami'u al-kalima wabihim yatahassanu ahlu as-sunna fahum adh-dhabuna 'an as-sunna wa 'an ahliha fi kulli zamanin wa fi kulli makan.
Anasema Sheikh Ubaidi Al-Jabiri rahimahullahu ta'ala katika kitabu hicho ambacho tumekitaja, Tafsiratul Khalaf bi Sharh at-Tuhaf fi Madhhab as-Salaf, anasema waqad athbatat at-tajarub, anasema tajarub imethibitisha. Kiswahili tajarub nasema nini? Yani tajarub yani experience, ni uzoefu. Naam, tayib. Waqad athbatat at-tajarub, uzoefu umethibitisha, ala marri at-tarikh, juu ya mapito ya tarehe, anna kubara al-ulama, kwamba maulama wakubwa humul ladhina, hao ni wale ambao yufarraju bihim anil umma kurubatu almushkilat fi nawazil, hupatikana kupitia wao, hupatikana faraja ya umma kupitia wao, hupatikana faraja kupitia wao, faraja ya umma kupitia wao, yani kupatikana faraja ya kurubatu almushkilat, hupatikana faraja ya umma kwa kuondoshwa matatizo fi nawazil, katika wakati wa nawazil, pale zinapotokea nawazil, yani kupitia wao matatizo huwa yanaondoshwa kupitia an-nawazil. Wa bihim tajtami'u al-kalima, na kupitia wao ndio neno la kusanyika, yani neno la Waislamu la kwa moja kupitia hao maulama wakubwa. Wa bihim yatahassanu ahlu sunna, na kupitia wao ndio wanajikinga, wanajiwekea kinga ahlu sunna. Fahumu dhabuna ani sunna, fahumu dhabuna ani sunna, basi hao ndio wale wenye kuitetea sunna, wa an ahliha, na kuwatetea watu wa sunna, fi kulli zamanin wa fi kulli makan, katika kila zama na kila sehemu. Kwa hiyo tunapata tafsiri kwamba Sheikh Ubaidi anatufafanulia kwamba kubaraul ulama, kwamba wanawazuoni wakubwa ni wale wanawazuoni ambao huwa wanatatua matatizo ya umma pale zinapotokea nawazil. Hawa ndio maulama wakubwa. Sasa na matatizo ya nawazil yanapotokea, wanaoyajua ni wale ambao wapo kwenye lile tatizo lenyewe. Na ndio maana Sheikh Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a akatoa wasia katika nchi ya Yaman, ni nani ambao wanatakiwa warejewe pale zinapotokea hizo kurubatul mushkilat fi nawazil, na hao ndio wanawachuoni wakubwa katika nchi ya Yaman. Kwa hiyo unaposema wanawachuoni wakubwa, sio kwa tafsiri yenu kwamba ni Sheikh Rabi na Sheikh Ubaidi, na mkimuingiza Abdullah al-Bukhari ambaye si katika wanawachuoni bali ni shekhe tu. Tunaposema wanawachuoni wakubwa ni wale ambao wenye kutatua matatizo ya umma pale zinapotokezea nawazil. Na Sheikh Muqbil rahimahullah ametoa usia kwa nchi ya Yaman pale zinapotokea hizo kurubatul mushkilat fi nawazil, ni nani ambao wanatakiwa warejewe katika nchi ya Yaman? Akasema rahimahullah, wa ausi ikhwani fillah ahla sunnah bil iqbal ala al-ilm an-nafi' was-sidq ma'a Allah wal-ikhlas, na nawahusia ndugu zangu kwa ajili ya Allah watu wa sunna kwamba waelekee kwenye njia ya kutafuta elimu yenye manufaa na kuwa na ukweli pamoja na Allah na ikhlas. Akasema wa idha nazalat bihim nazila, na patapoteremka kwa wao tapoteremka kwa wao nazila, tapoteremka kwa wao jambo mushkila ambao unatakiwa utatuliwe katika umma. Akasema ijtama laha, watakusanyika kwa ajili ya kutatua jambo hilo, watakusanyika kwa ajili ya kulitatua jambo hilo.
Ulul hilli wal aqd, ulul hilli wal aqd, watu ambao wana nafasi katika utatuzi wa jambo hilo. Akasema ka Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, kama vile Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, kwa maana Al-Wasabi anamkusudia, wa Sheikh Muhammad Al-Imam, na pia atakusanyika katika kulitatua jambo hilo Sheikh Muhammad Al-Imam wa Sheikh Abdul Aziz Al-Bura'i, kadhalika na Sheikh Abdul Aziz Al-Bura'i wa Sheikh Abdullah Uthman, na Sheikh Abdullah Uthman, wa Sheikh Yahya Al-Hajuri, kadhalika na Sheikh Yahya Al-Hajuri, Sheikh Yahya Al-Hajuri ambaye huyu sasa hivi amepinda na wanawachuoni wote wamemtahadharisha. Wa Sheikh Abdurrahman Al-Adani, kadhalika na Sheikh Abdurrahman Al-Adani. Akasema wa ansahum an yastashiru fi qadayahum, na ninawahusia wao vile vile watake ushauri katika kadhia zao, watake ushauri katika kadhia zao, kumtaka ushauri al-Sheikh Al-Fadil Al-Wa'id Al-Hakim Al-Sheikh Muhammad As-Somali, wamtake ushauri Al-Sheikh Al-Fadil Al-Wa'id Al-Hakim, Al-Wa'id Al-Hakim ambaye ni Sheikh Muhammad As-Somali. Fa inni kuntu astashiruhu, anasema mimi nilikuwa nikimtaka ushauri wayushiru alayya birrushd, na ananipa ushauri kwa kuniongoza. Kwa hiyo hawa na hawa ndio wanawachuoni ambao wenye kujua mara nyingi kadhaya ambazo zipo katika nchi ya Yaman kuliko wanawachuoni wengine ambao waliokuwa nje ya Yaman. Hawa ndio ambao wanajua kadhaya ambazo zinatokea katika nchi ya Yaman kuliko wale ambao wako nje ya nchi ya Yaman. Kwa hiyo mtu katika kadhaya za Yaman, mathalan kadhia ya Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam, akarejea kwa wanawachuoni hawa, akarejea kwa wanawachuoni hawa ambao waliotajwa na Sheikh Muqbil kwamba inapotokea nazila wao ndio wanatakiwa warejelewe. Na Sheikh Ubaidi anasema wanawachuoni ambao wanarejelewa katika nawazil hao ndio wanawachuoni wakubwa. Kwa hiyo maana ya wanawachuoni wakubwa ni wale wanawachuoni wanarejelewa katika masala ya nawazil, na sio hao mliowachagua nyinyi ayuha saafiqa, sio hao ambao mmewachagua nyinyi kina Bwana Hassan Soloka, kwamba hao ndio wanawachuoni wakubwa. Sheikh Ubaidi anasema wanawachuoni wakubwa ni wale ambao wanarejelewa katika matatizo, yanapotokea matatizo katika nawazil, hao ndio wanarejelewa na hao ndio waliowataja Sheikh Muqbil ibn Hadi Al-Wadi'i. Bali hata katika mas'alatu al-jarh wa at-ta'dil, katika mas'ala jarh wa at-ta'dil kwamba عند الترجيح إذا اختلفوا في الرجل بين معدل من أهل بلده ومجرح من خارجها أو العكس، kwamba je, panarejewa kwa nani? Nani hurajihishwa kauli yake katika tarjih pale panapotokezea ikhtilafu kwa mtu baina wenye kumwadilisha katika watu wa mji wake na wale wenye kumjeruhi kwa watu ambao wako nje ya mji wake, au ila aks, au wakawa wale watu wa mji wake wana mjeruhi, wale watu waliokuwa nje wanamwadilisha. Nani ambao wanarejelewa? Nassa al-a'imma ala al-qa'ida balad ar-rajul a'lam bi ahli baladihi. Wanawachuoni wametoa kaida, wanawachuoni wa al-jarh wa at-ta'dil wametoa kaida inayosema balad ar-rajul a'lam bi ahli baladihi, kwamba watu wa mji wao ndio watakuwa wanamjua zaidi mtu wa mji wao. Watu wa mji ndio wanamjua zaidi watu wa mji wao. Na haya ni masala wanayataja wanawachuoni wa al-jarh wa at-ta'dil.
Wajaluha ay alqaida, wakaijalia hiyo qaida wanawachuoni wa aljarh wa ta'dil min alqara'in allati yanbaghi i'timaduha fi tarjihi hali rawi almukhtalafu fihi. Wakaijalia kwamba kaida hiyo ni katika qara'in ambazo inapaswa kutegemewa qara'in hizo katika tarjihi hali rawi, katika kurajihisha hali ya rawi ambao wanachuoni wametofautiana. Ikiwa wanachuoni wametofautiana kuhusiana na rawi, wengine wakawa wanamwadilisha na wengine wakawa wanamjeruhi, pataangaliwa hapo ni wepi baladi rajul, ni wepi baladi rajul. Baladi rajul wao ndio watakuwa a'lam bihali a'lam bi ahli baladihi. Wa min alladhina nassu ala hadhihi alqa'ida, katika wanawachuoni waliotaja kaida hii, katika wanawachuoni waliotaja kaida hii ni al-Imam Hammad ibn Zaid rahimahullah. Al-Imam Hammad ibn Zaid rahimahullah katika wanawachuoni ambao waliotaja kaida hii, kama fi al-Kifaya lil-Khatib, kama ilivyokuja katika al-Kifaya ya al-Khatib al-Baghdadi safha ya 175 biisnadin jayyid. Qala rahimahullah, anasema Hammad ibn Zaid rahimahullah, kana ar-rajul yuqaddimu alaina min albilad, alikuwa mtu akitujia sisi kutoka kwenye miji, wayadhkuru ar-rajul, na akimtaja mtu, wayuhaddithu anhu, na akisimulia kutoka kwake, wayuhsinu thanaa alayhi, na akimsifia vizuri mtu huyo. Fa idha sa'alna ahla baladi, tukiuliza sisi watu wa mji wake, kuwauliza watu wa mji wake, wajadna ghaira ma yaqul, tunakuta kinyume na yule ambaye, kinyume na vile ambavyo alivyosema yule mtu ambaye ametujia. Akasema wakana baladi rajul a'rafu birrajul, wakana baladi rajul a'rafu birrajul, na amekuwa mtu wa mji ni mwenye kufahamu zaidi, kumfahamu zaidi yule mtu. Wakana baladi rajul a'rafu birrajul. Kadhalika pia katika ambao wametaja kaida hiyo al-Imam Abu Hatim Ar-Razi, al-Imam Abu Hatim Ar-Razi rahimahullah, haithu qala fi al-Ilal, aliposema katika kitabu chake Al-Ilal juzu ya kwanza ukurasa 173, akasema qala liibnihi, aliposema kumwambia mwanawe, fi ba'd ar-ruwat, katika baadhi ya wapokezi akasema, wa ahlu baladi ar-rajul a'rafu bihi, wa ahlu baladi ar-rajul a'rafu bihi, na watu wa mji na watu wa mji ndio wenye kumfahamu zaidi mtu wao. Okay, hayo ameyataja pia al-Imam Abu Hatim ar-Razi. Kadhalika pia al-Imam Ibn Makul al-Amir, حيث قال في الإكمال, katika juzuu ya pili ukurasa 396, Ibn Makul al-Amir rahimahullahu ta'ala ذكره Ibn Yunus, alimtaja Ibn Yunus, kadhalika wa Abdul Ghani ibn Sa'id, Abdul Ghani ibn Sa'id, wa huma a'raf bi ahli baladihima, akasema na hao ni wenye kuwafahamu zaidi watu wa mji wao. Kwa hii ni kaida ambayo wameiweka ulama wa al-jarh wa at-ta'dil kwamba ahlu baladi ar-rajul a'rafu birrajul. Kadhalika pia katika waliotaja kaida hiyo ni al-Khatib al-Baghdadi fi al-Kifaya, Al-Imam Al-Khatib Al-Baghdadi fi Al-Kifaya katika ukurasa wa 133 akasema, mimma la shakka fihi, katika mambo ambayo hakuna shaka yote ndani yake, anna ahla al-balad a'raf bihadithi shuyukhihim, anna ahla al-balad a'rafu bihadithi shuyukhihim min ghairihim. Akasema kwamba watu wa mji ndio wenye kujua hadithi za mashekhe wao kuliko wasiokuwa wao. Akasema fa ahlul madina a'raf bihadithi Nafi' wa Malik min ghairihim, watu wa Madina ni wenye kujua zaidi hadithi za Nafi' na Malik ibn Anas al-Asbahi kuliko wasiokuwa watu wa Madina. Wa ahlu Makka a'raf bihadithi Amr ibn Dinar, na watu wa Makka ndio wenye kujua zaidi hadithi za Amr ibn Dinar sababu yeye alikuwa Makka. Wa ahlu al-Basra, na watu wa Basra a'raf bihadithi Qatada, wao ni wajuzi zaidi wa hadithi za Qatada ibn Diama. Wa ahlu al-Kufa, na watu wa Kufa a'raf bihadithi Abi Ishaq as-Sabi'i, wao ni wenye kujua zaidi hadithi za Abi Ishaq as-Sabi'i. Wa ahlu Masr a'raf bihadithi al-Laythi ibn Sa'ad wa hakadha, na watu wa Masri wao ndio wenye kujua zaidi ya hadithi za Al-Layth ibn Sa'ad kwa sababu yeye alikuwa Masri. Anasema wa hakadha, na hivyo hivyo kwamba ahlu balad ar-rajul a'rafu birrajul. Pia katika waliotaja kaida hiyo na al-Imam Abu Zur'a ad-Dimashqi katika tarikh Abi Zur'a juzuu ya kwanza ukurasa 540 anasema qultu li Abi Abdullah Ahmad ibn Hanbal, nilisema kumwambia Abi Abdullah Ahmad ibn Hanbal, ya Aba Abdullah, ma taqulu fi Sa'id ibn Bashir, unasemaje kuhusiana na Sa'id ibn Bashir? Qala, akasema antum a'lam bihi, nyinyi ndio mnamjua zaidi mtu huyo, nyinyi ndio mnamjua zaidi mtu huyo kwa sababu yeye ni katika watu wa Sham na yeye ni mtu wa Sham. Waqala Ibn Adiy, na pia akasema mwanachuoni mwingine Ibn Adiy fi Shaqiqi ad-Dhabi, fi Shaqiqi ad-Dhabi, akimzungumzia Shaqiqi ad-Dhabi akasema kana min qussasi ahli al-Kufa, alikuwa ni katika wapiga visa, yani watu wa visa wa watu wa Kufa. Walghalibu alayhi al-qussas, akasema wala a'rifu lahu ahaditha musnadatan kama lighairihi, na mara nyingi ya hao maqussas anasema na mara nyingi alayhi al-qussas, wala a'rifu, anasema wala mimi sijui lahu ahaditha musnadatan kama lighairi, kwamba ana hadithi ambazo ni musnada zenye sanad iliyoungana kama walivyokuwa makosasi wengine. Wa huwa madhmumun inda ahli baladihi, na yeye ni mwenye kusemwa vibaya na watu wa mji wake. Wa hum a'rafu bihi, na wao ndio wanamjua zaidi. Hayo ameyataja al-Imam Ibn Adiy katika Al-Kamil juzu ya 5 kurasa wa 71. Kwa hiyo hii ni katika kaida ambayo nassa alaiha ulama al-jarh wa at-ta'dil, wameitaja wanazuoni wa al-jarh wa at-ta'dil. Kadhalika pia Sheikh al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi fi dhaifa pia ameitaja ameutaja msingi huo alipokuwa akielezea hadithi ya 758, akasema alipokuwa akimtaja Abu Amr Ishaq ibn Ibrahim ibn Zubairi akasema dhaifu jiddan, qala an-Nasa'i laysa bithiqa wa qala Abu Daud laysa bishay. Anasema wakadhabahu muhaddithu Hums Muhammad ibn Auf at-Ta'i, Wa huwa a'rafu bi ahli baladihi, kwa sababu yeye alikuwa ni pia katika watu wa Sham. Abu Amru Ishaq ibn Ibrahim ibn Zubayr ibn Zabriq, sio ibn Zubair, ibn Zabriq. Anasema Sheikh Al-Albani rahimahullah, wakadhabahu muhaddithu Humsi, kwamba muhaddithu Humsi wa huwa Muhammad ibn Aufi At-Tai, amemweka katika daraja la watu ambao ni kadhab. Wa huwa a'rafu bi ahli baladihi, akasema na yeye anawajua zaidi watu wa mji wake. Qultu, anasema Sheikh Al-Albani, nasema wa min amthilati fi nuqad, na katika mifano ya watu ambao wenye kuwakosoa ruwatu wa hadithi, akasema Abu Mushir fi ash-Shamiyin, kama vile Abu Mushir katika watu wa Sham, yeye anawakosoa katika watu wa Sham. Wa Muhammad ibn Auf min al-Humsiyin, na Muhammad ibn Auf at-Tai katika watu wa Hums, ambao ni Syria, Sham. Wa Ahmad ibn Salih wa Ibn Yunus fi al-Masriyin, na Ahmad ibn Salih na Ibn Yunus katika watu wa Misr. Akasema min adati almuhaddithin an yaqulu, katika ada au desturi ya watu wa hadithi wanasema baladi arrajul a'lam bihi, watu wa mji ni wenye kumjua zaidi mtu wao, au ahlu baladihi a'lam bihi, watu wa mji wake ni wenye kumjua zaidi. Akasema wala shakka anna hadha haqq, wala hapana shaka yote kwamba haya ambayo wanayosema wanawachuoni wa hadithi au hili ambalo kauli hii wanayosema wanawachuoni wa hadithi ni haq, wanawachuoni wa jarh wa ta'dil ni haq. Wa annahu mustanadun min mustanadati at-tarjih inda ikhtilafi an-nuqad fi rawi min ar-ruwat, na jambo hili lenye kutegemewa katika mategemezi ya kufanya tarjih, ya kurajihisha pale panapopatikana ikhtilafu za wanawachuoni wa jarh wa ta'dil katika rawi, wanawachuoni wenye kukosoa katika kumkosoa rawi min arruwat katika wapokezi wa hadithi. Wa amma alghuraba, ama wale ambao wasiokuwa watu wa mji wake, minan nuqad, katika wale ambao wenye kuwakosoa wanawachuoni wa hadithi, faqad yukhtiuna fil kalam ala man la ya'rifunahu, wanaweza wakakosea katika kumzungumza yule mtu ambaye wasiomjua. Kama kad yukhtiu alayhi man ya'rifu, kama vile anapokosea wakati mwingine yule ambaye anamjua. Kwa akasema fala budda min at-tathabbuti fi qabuli kalamihim fi ghairi ahli baladihim idha khalafa ahla dhalika albalad. Akasema hapana budi, lazima papatikane tathabut katika kukubali maneno yao, yani kukubali maneno ya alghuraba min an-nuqad, katika kukubali maneno yao fi ghairi ahli baladihim, lazima tuthibitishe maneno yao, lazima tutafute thabati katika kukubali maneno yao fi ghairi ahli biladihim, kwa watu wasiokuwa wa mji wao, idha khalafa ahla dhalika albalad, pale watakapokuwa wamewakhalifu watu wa mji ule. Kwa hiyo tunasema kwamba kibaru ulamai sunna fil Yaman, wanawachuoni wakubwa katika mji wa Yaman wote wanampa udhuru Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam juu ya jambo la wathiqa. Kwa hiyo unaposema kwamba sisi tuko na ulama kibar, na sisi tunakwambia tuko na ulama kibar vile vile, tuko na ulama kibar, tena wao ni watu wa mji wake, na wao ni watu wa mji wake, na kaida inasema baladi arrajul a'lam bi ahli baladihi, baladi arrajul a'lam bi ahli baladihi, kwamba watu wa mji ndio wanamfahamu zaidi mtu wao. Na sisi tuko na hawa ambao Sheikh Muqbil Rahmatullahi ta'ala alayhi alituambia kwamba turejee kwa wao pale zinapotokea nawazil. Kwa nafikiri insha Allah tutaendelea kumjibu Bwana Hassan Soloka katika nukta nyingine ambazo tayari tumeshaziainisha na tutakuwa tunaenda nazo taratibu taratibu. Na kwa leo insha Allah bitawfiqillah tutaishia hapa, tutakuja kuendelea tena biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wafaqa Allahu aljami' lima yuhibbu wa yarda. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.